Na wakati huu ambapo taifa linajiandaa kwa uchaguzi mkuu kwa muda wa miezi miwili, watu binafsi, makundi mbalimbali pamoja na mashirika wamejitokeza kuhimiza kudumisha kwa amani na utulivu. Huu hapa ni mkusanyiko wa habari za misafara ya amani.
Kanisa la Marafiki tawi la Mumias liliandaa hafla ya kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kudumisha amani wakati huu wa kampeni za uchaguzi mkuu. Kwa mujibu wa mshirikishi wa hafla hiyo iliyojumuisha matembezi ya amani Wycliffe Kibisu, matembezi hayo yalilenga kuonyesha umuhimu wa kutangamana kama jamii.
Tutakabaki kuwa madada na tutakabaki kuwa nchi moja. Tunasema kwamba nchi moja, watu wa moja na Mungu mmoja.
Kura zitakuja na zitaenda, na sisi tutabaki hapa kwetu Mumias. Ndio tunataka tuwakumbushe ya kwamba usije ukazuru ndugu yako ama jirani yako kwa sababu ya kabila ama jambo fulani la dini ama la mrengo fulani.
Magurudumu kwa wale walio na tatizo la kimaumbile pia alitolewa. OCPD wa Mumias Peter Katamu, ambaye alihudhuria matembezi hayo pamoja na maafisa wake, aliwaonya wananchi dhidi ya kutumika kuzua vurugu, huku akisema hatua kali zachukuliwa dhidi ya wahalifu.
Siasa hawezi kukutetea. Mwanasiasa hawezi kukutetea. Hata hakuna mwanasiasa atapeana amri ati ya kwamba uende uibe, enda uue. Hii hawa tu ni watu criminals. And I want all of us to stand together and say no criminals should be allowed to take advantage of the political situation ili kuincite watu waanze kuumizana ama waanze kusumbuana kwa sababu ya shida ya kisiasa.
Kwingineko, gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago na Askofu Cornelius Korir wa Kanisa Katoliki wametoa wito wa kudumishwa kwa amani katika kipindi hiki cha siasa.
Tulisema kama nominees ya chama ya Jubilee tutaendesha kampeni zetu kwa njia ya amani. Tumehimiza wafuasi wetu wasiende kwa mikutano ya wale tunashindana na hao, ili wasilete mzozo na wasilete watu kufurugana.
Now the parties are so many, and you are saying let us listen to each party, what the development they are going to bring, but to avoid any violence. So let us only listen and work together.
Jamvi la MBCI, mimi ni Paul Kagi.